Jambo la sita, kwa mujibu wa kiongozi anadai ya kwamba alipopanda kwenye gari kuna mtu alikuwa anamfuatilia, naye ni mwanamke, na walipanda pamoja kwenye gari hiyo kama abiria wengine, na kiongozi alikaa nyuma kabisa ya gari na mwanamke aliyokuwa anamfuatilia pasipo yeye kujua alikaa mbele ya gari. Lakini cha ajabu ni kwamba mwanamke huyo alitaja kituo ambacho naye kiongozi amekitaja kama sehemu anayoshuka.
Nikapanda ndani ya ile gari, nikaja nikakaa mwisho kabisa ya gari ile, viti vya nyuma vile. Lakini yule mwanamke ambaye nilimwona kasimama tu pembeni, akapanda na yeye kwenye ile gari. Mimi nikalipa nauli ya kwamba nateremka Jaribu, na yeye akalipa nauli anateremka Jaribu. Kwa hiyo tuliteremka wote, ila yeye ndo alianza kuteremka, alafu ndo nikafata mimi.
Katika hali ya kawaida tujiulize tu, unapopanda kwenye gari, nani anakuwa wa kwanza kuombwa nauli na kuulizwa kituo pale kondakta anapodai nauli yake? Ni mtu aliyekuwa mbele au mtu aliyekuwa nyuma? Ukumbuke kiongozi alikuwa nyuma na huyu mdada ambaye anadai ni mmoja kati ya watekaji alikuwa mbele yake. Ina maana ya kwamba huyu mdada alikuwa wa kwanza kutaja kituo anachoshuka na sio kwamba yeye alimuiga kiongozi.